Watu wawili ambao leo wameachia wimbo mpya ambao wimbo na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo karibu sana Christian Bella, karibu mama. Waandishi wa habari wako mbele yenu. Sehemu gani sio sahihi? Fafanua.
Kwanza kabisa kwa watu ambao wananijua mimi sio mtu, yani sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Mi ni mbishi sana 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 sana, na kusingekuwa na ubishi wangu, huenda hapa labda hakuna mtu ambaye angenifahamu mimi leo hii, wala mimi ningetokea tumewaita leo hii mngekuja. So mi comments, mi kila siku kwanza nikiamka lazima nikutane na comments ambayo hainipendezeshi, lakini haimaanishi kwamba mtu mwingine akicomment mi napungukiwa labda urefu. Hapana, mi bado nitakuwa hivi hivi tu. So sana sana inanifanya kwamba nizidishe bidii, kwa sababu mimi naweza nikakwambia hichi kitu. Mi hata nilivyokuwa kwenye umodo wakati naanza, mi niambia huyu mnene hafai, lakini baadaye kila mtu akaniona mimi ndo mwanamitindo bora. Kwa hiyo hata kwenye kuigiza nilivyoanza hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Wanasema kwamba kila mtu ana ndoto zako, kila mtu ana ndoto zake, na unatakiwa uamini kwenye ndoto zako, kwa sababu mimi ndo mwenye ndoto zangu. Kwa hiyo wewe unavyoniambia kwamba labda kitu fulani hakifai, you are not me. Na mimi siwezi kuwa kama wewe. Ni sasa leo utaamka utaamua kuvaa suruali just because mimi mwana mitindo nikwambia usivae suruali nyeusi, sio yangu, you understand? So yeah, mimi comments kama hizo hazinikatishi tamaa, zinanipa motisha ya kufanya vizuri na vizuri zaidi. Yeah. So hivyo tu, everybody has their own opinion. Kila mtu, mi siamini kama ni wivu. Mi siamini kama ni wivu. Kila mtu ana opinion yake, you understand? Unaweza ukavaa vizuri, ukajihisi umependeza, ukatoka sehemu mtu akakwambia kwamba haujapendeza.
Hujapendeza.
Wanasema uzuri wa mtu labda upo kwenye jicho la kila mtu, like yeah. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu. Unachotakiwa ni kwamba wewe usimamie ndoto zako na kuzikamilisha. Yeah.
Haya, tunaenda.
Ndio, Moses kutoka.
Kano ambacho kiko legal, kina uwezekano wa mimi kupata riziki kwa kati ya mimi na familia yangu, I will do it.
Na je,
Hata sasa hivi nikiamua kulima nitalima tu.
una mpango kufanya muziki wako uzidi kukua hata ufike labda Afrika Mashariki kwa sasa hivi na nje ya Afrika Mashariki pia?
Yeah. Kwanza mi kila nyimbo nayotoa, hakuna nyimbo ambayo nimewahi kutoa haijaingia kwenye labda top 5 ya trending on YouTube East Africa. Nyimbo yangu ya Tunaendana, Madam Hero, My Love zote zimeingia katika top 5. Madam Hero ingia mpaka number 1 trending Kenya, number 2 trending Uganda na vitu vingine. So yeah, labda nianze kufikia kwa West Africa na vitu vingine.
Samani, swali kama linajirudia kidogo, mwanzo aliuliza Hamisa, ila mimi nalianza Robela pale. Robela, kuna comment pale chini pale kwenye video yako kwamba Mondi anakuja kuwafunika. Yaani Mondi alivyoona nyinyi mmetoa ngoma na yeye akatoa ile awafunike. Madam Hero hapa amesema kwamba yeye hajaiona ngoma ya Mondi. Wewe unasemaje?
Nasemaje kuhusu nini?
Kuhusu hiyo comment ya wewe unaijibuje? Maana haijajibiwa.
Kwamba comment kwamba kufunikwa.
Kwamba Mondi anakuja kuwachapa ili kuwafunika.
Hamna, unajua tukianza kufuatilia maneno za mashabiki sisi, unajua nataka nifafanue kitu kimoja. Kuna comment ambao kila msanii anatukana kwenye page yake. Hamna msanii ambaye asiyetukana. Na hakuna msanii ambaye asiyepingwa kwenye page yake. Kila msanii anapingwa. Lakini mimi naweza kusema kwamba hakuna kitu chochote ambao zinahusiana na haya mambo. Hamna mashindano, hamna sui nini, hamna bifu, hamna sui nini, hamna chochote kusema kweli. Sisi tumefanya, sisi ndio tulianza kurelease. Tumeachia video ilikuwa kama saa 9 na saa 8 za usiku hivi. Na kama kuna watu wengine wameachia kazi zao, wameachia kwa sababu ilikuwa ratiba yao, nafikiri. Lakini sisi tulivyokaa hatukuona kama kuna tatizo. Sasa tumeshashuka tuko kama namba 4 kuna trending leo. Lakini tatizo leo mchana YouTube ilistuck nani channel YouTube channel ilistuck, ilikuwa views hazipandi. Ilikuwa imestuck sehemu moja. Nafikiri kuna watu ambao labda inavyosemekana kuna wataalamu wanachezeaga kwamba views zipande. Hiyo mimi, lakini tuwezi kujaji mtu. Ilikuwa tumekaa tunasema 15,000 imekaa ndi masaa. Tunaona watu wanapost, wana repost, watu wanapost, wana view, lakini ilikuwa ipandi. Imekaa yani kama masaa sio mangapi. Tunashangaa, kumbe tunasikia ka story kwa watu wengine, kumbe na leo mimi nasikia kwa watu kwamba views hazipandi. Sema ni wivu tu eh. Okay. Kwa hiyo nikaona Nampigia Hamisa, Hamisa sema sijaangalia bado vipi. Kwa hiyo tukaona kama yani vita zipa, lakini hatukufikiria kitu kibaya kwa mtu wazimu, mtu kama mchizi. Unajua kwa watu wengine tungepost, acheni mambo yenu. Sisi hatupo kwenye haya mambo. Sisi vijana tunatafuta maisha. Kwa hiyo mtu akitaka sisi labda kutuziba riziki yetu hawezi, kwa sababu sisi hatuwazii mtu chochote kibaya. Sisi tunaangalia tu zetu Marekani, tunarudi tena, si ndio mama? Marekani. Yaani sisi tunaangalia, tunatua Australia, tunaenda Sydney, tunaenda Melbourne, tunaenda Brisbane, tunaenda Perth,
Hatari sana. Basi, basi. Ah ah. Chris,
tunaenda yani tunaangalia tuingizaje hela.
hold up.
Unajua Hamisa, sikieni kwa kitu kimoja. Watu wameni text, oh Bella nini wewe king of the best melodies unamuimbisha Hamisa. No. Nishaimbisha Alikiba, wanamuita mtaalamu anaimba kuimba.
Thank you.
Nishamuimba, nishaimba na sio nani. Lazima niweze kafanya chochote, hata due naweza kumweka kwenye vocal. Bwana kaa hapa mwanangu. Inawezekana. Tas pale wa tas njoo chana hapa. Inawezekana. Mwanangu Yasini wewe vipi? Njoo kwanza ongea ongea tu kwenye nani. Mtu anaongea, inawezekana nikiona kama Yasini ana mashabiki, Yasini anapendwa. Wewe Yasini wewe unapendwa. Ongea ongea tu hapa. Wewe ongea tu. Unajua tusijaji tu, wewe uruhusiwi. Hamna mtu sio simamia mtu kwamba aruhusiwi kufanya kitu fulani hivi. Hakuna mtu yani mimi na Hamisa sio bendi, sio ni, lakini imetokea. Imetokea kwamba tumefanya kitu hiki na hii kitu niliona comments za watu na nilitaka Hamisa aimbe. Na promise kwamba Hamisa ataimba zaidi. Hatua ambayo amefikia kwenye Boss, amefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu Hamisa sikupata shida ni studio. Kuna wasanii na wajua na nikiingia nao studio najua kuimba. Unaweza kumwambia imba hivi namsumbua. Na sijasema kwamba Hamisa ndo anajua sana, no. Ana kichwa inaitwa kichwa chepesi cha kushika kitu. Niambia imba hivi anapita. Sio kwamba ameimba vocal kali kuliko watu. No, kichwa chake anaelewa kwamba niambia imba hivi na hajasema kwamba anafunika mtu, no. Tumwache kidogo apumue. Apumue, mwache enjoy bwana. Tusiweze kumjudge kwamba bwana kwa nini? Na wewe fanya ya kwako. Wewe fanya, sisi hatupo kwenye mashindano, tumefanya, hatunataka kufunika mtu. Kama mtu anapanga kutufunika, yeye anajua mwenyewe. Na sisi tumefanya kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya kufurahisha watu. Na tumefanya pia kikubwa, tumefanya kwa ajili ya mashabiki waliomba pia. Walisema Bella, tumeona wewe na Hamisa umempandisha Hamisa kwenye stage. Basi msupport mdogo wako, mshike mdogo wako. Nasema ndio nitamshika. Na tumefanya tu, sio kama tulikuwa tunaimba nyimbo mbili tatu, no. Ikitokea labda na ngoma yake anaweza kuniambia bro, nisaidie hapa, hii ushauri vipi? Naweza nikafanya nini hapa? Nitamshauri. Na pia inategemea mtu mwingine pia. Unajua paka nyota ziendane pia. Mimi niko tayari kwa BMM. BMM ni kampuni ambao tumeanzisha ambayo itakuwa na support vijana mbalimbali, ambayo itakuwa haitachukua wasanii ambao watakuwa chini ya hiyo kampuni, lakini ni kampuni ambayo itakuwa na deal na watu mbalimbali. Tukiona biashara tunaweza kaja, bwana Yasini, tumeona kama wewe biashara yako tunataka tufanye biashara pamoja. Ndio kama hii biashara tumefanya mimi na Hamisa, imezaminiwa na kampuni ya BMM. Yani tumekuwa tunazaminiwa, tunatafuta michongo, tunatafuta makampuni tuzamini vitu kama hivi.
Yani Bella Mobetto Music.
Aha, inaitwa nini hiyo? Bella Mobetto.
Twende.
Okay, la mwisho au sio? Bella, umezungumzia issue ya ushindani, umesema Hamisa anafanya muziki lakini hashindani na msanii yoyote. Labda swali kwa Hamisa, tumeshuhudia katikati hapa baadhi ya watu wakikushindanisha na mtu kama Official Name na Tanasha. Kwa upande wako unaizungumziaje hilo? Na Bella amesema mko friends, sio mashindano.
Mimi kwanza nilikuwa sijui kama anashindanishwa na mtu yoyote. Na kitu kingine, mi naamini kwamba kila mtu ni yeye, like wewe ni wewe, just because watu labda walipita sehemu moja, walikaa sehemu moja, walisoma wote, haimaanishi kwamba wanafanana. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana bahati zake. Kwa hiyo mi siwezi kuwa mtu mwingine, yani mimi ndo mimi yani. Yeah, that's all.
Okay. Kuna mwingine?
Ninavyotetea Hamisa sio kama namtetea, nasema tu fundisho tu kwa jamii. Unajua kuna hiyo kazi yetu, kuna watu wanakatisha sana watu tamaa.
Asikudanganye mtu, sisi wote tunatukana kwenye manini yetu. Unaweza kumwambia ah, ngoma mbaya, ah, umezingua. Hiyo zipo. Unajua kuna baadhi ya watu wanakosha tamaa watu, hawataki mtu ajaribu kitu fulani hivi.